Welcome back to Weekend at 1. Let's continue the coverage this afternoon. Machakos gubernatorial candidate Wavinya Ndeti is accusing Governor Dr. Alfred Mutua of allegedly funding his maendeleo Chapchap activities with county government funds. Wavinya has asked investigation agencies to probe the activities of the Chapchap party with a view of taking action. She claimed she has evidence of misappropriation of funds and she said she was willing to testify. She was speaking at a forum with a section of Matatu Owners Association from Machakos County.
Another member.
The governor has promised that she will consider us as the matatu operators for those appointments that are related with the transport PSV sector. We've also resolved anonymously as the matatu people from the Machakos County that we are going to support her. We're going to give our resources, our vehicles, and support her until she's in office.
Nilisema wakina mama mboga taxes zao nitawaive kwa sababu mama hawezi kuuzia kwa mchanga na unaenda unaokota pesa kwake. Yeah? Wengine hawana conducive environment. Zile mboga wanauza hawapati hata hizo pesa. Nimesema mama mboga yule wa chini kwanza nitapeleka kwa county assembly tupitishe yule mama mboga yule maskini kabisa awache kulipa taxes. Watu wa matatu wamesema vizuri, sisi tunataka kulipa kodi, lakini tulipe kodi kulingana na vile Makueni, Kitui, Nairobi, Kajiado wanalipa.